Baada ya hapo takuja sasa kuna leader waimbaji hawa.
Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka. Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Bwana. Kunaye Mungu muumba vyote.
Tutaanza kumfanyia na yeye kwanza. Kitu cha kwanza, kwa kuwa tumeshasafisha, nitaanza na EQ.
Kunaye Mungu muumba vyote, Mungu muumba vyote, mwenye
Taendelea kutafuta frequency ambazo sizihitaji.
Kunaye Mungu mwenye mamlaka, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Bwana muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, aliyezifanya mbingu nayo nchi.
Aliyezifanya mbingu nayo nchi, Bwana.
Bwana ni yeye Mungu wa
Yo
aliyezifanya mbingu nayo nchi.
nchi, Bwana.
Kunaye Mungu mwenye mamlaka, mwenye mamlaka.
Sifu, nipe moyo wa sifa katika mazingira yote Bwana, nisilalamike mbele zako. E Bwana, nifundishe
Baada ya hapo tutafanya tena kutry compress,
kusifu, nipe moyo wa sifa, sifu, nipe moyo wa sifa, sifu, nipe moyo wa sifa katika mazingira yote Bwana, nisilalamike mbele zako. E Bwana, nifundishe
nishushe kidogo hizi zote kwa pamoja.
sifu, nipe moyo sifu, nipe moyo wa sifu, nipe moyo wa sifu, sifu, nipe moyo wa sifa katika mazingira ya
Baadaye nitaweka vile vile ile ile chain, tunaendelea na ile chain yetu. Kwa hiyo nitaweka
E Bwana, nifundishe kukusifu, nipe moyo wa sifa.
hii kitu kuziweka ziwe sharp
E Bwana,
kama kawaida, nitaweka 10 dB hiyo.
E Bwana,
Baadaye nitapandisha sasa, nitaanza kuangalia mpaka sauti yangu nitapoona inafaa.
E Bwana, nifundishe kukusifu, nipe moyo wa sifa katika mazingira yote Bwana, nisilalamike mbele zako. E Bwana, nifundishe kukusifu, nipe moyo wa sifa katika mazingira yote Bwana, moyo wangu ujazwe sifa, furaha yangu ni kukuimbia, kiu yangu kusema yalo yake. Ndiye Bwana tunayemsifu, yeye mwaminifu, furaha ya E Bwana, nifundishe kukusifu, nipe moyo wa
Nadhani unasikia kitu kinacheua, ina sound vizuri.
Mungu muumba vyote.
Baada ya yote nitakuja kuna hii kitu, nitatumia hii. Hii bana inatenganisha yani tusemeje, yani inaiweka sauti inakuwa mini mbele, Alafu beat inakuwa nyuma. Hii uitumie kwenye back vocal, tuamini kwenye leader tu. Kwa hiyo nitaipunguza kidogo, ni nzuri sana, inafaa.
Kunaye Mungu,
Kimfano tukiweka full,
kunaye Mungu muumba vyote.
nadhani umesikia. Kwa hiyo tunaipunguza kidogo.
Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, aliyezifanya mbingu.
Baada ya hapo kitachofuata sasa ni reverb na nini hivyo. Kwa hiyo nitakuja kwenye channel, nitachukua reverb yangu, nitatumia hii, lakini I mean delay nitatumia hiyo, lakini reverb nitatumia R-verb ile. Kwa wapi, uko wapi? Hapa ndio nitautumia hiyo. Sasa kwa kuwa hii nyimbo yetu, huu wimbo wetu nilipiga mwenyewe beat, nilitumia FL, lakini ukiangalia BPM ya beat ni 130. Kwa hiyo kwa kuwa ni 130, sasa mimi nataka tuigawe kwa, naamini tutaweka leo kwa mahesabu. Tutaandika 60,000, tutagawa kwa hiyo mia moja, mia moja na ngapi? 130, 130. Sasa ukiangalia hii imepatikana ni 461. Kwa hiyo ni kama 462 hapo. Kwa hiyo sasa hii 462 tunaenda kuiweka kune reverb, naamini kune delay kwanza hapa. Kuna delay tutabonyeza hii, tumepata 400, mia nne na ngapi? 462 nadhani. Naona tutaweka hapa 462. Naona tutaivunja hii kwa kuwa reverb yenyewe huwa ina namba ndogo sana, kwa hiyo tutabidi tuivunje. Kuna pre-delay pale waga ni namba ndogo, naona kama ni namba ndogo, kwa hiyo haiwezi ukaweka hiyo hiyo ulioipata ya kuna delay. Kwa hiyo sasa tutaivunja, tutaweka 4, tutarudia tena 4. Naona ni kama hiyo 28. Kwa hiyo tutakuja hapa tutaiweka hiyo 20, 20, 29 sasa. Naona 29. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyofanya. Kama endapo nyimbo yako, wakati mwingine unaweza ukaletewa beat na nini, kama usipojua BPM yake inabidi ucheze sasa na hii pre-delay. Naona wakati mwingine nitawaelekeza namna ya kufanya, lakini kwa leo twende namna hii. Sasa ngoja uje usikie baada ya kuweka ikiwa na mahesabu hayo, usikie. Tuanze kwanza na reverb na mini delay. Hapa nitapunguza, nitaweka feedback iwe ndogo tu, sitaki hivi iwe kelele kelele sana.
Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye
Nitaikatia low kidogo, isirudie kama ilivyo hivyo.
kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye
Nadhani unasikia, yani ukipigia, ukitumia kwa hesabu hiyo, yani kwanza reverb inaanza kwa wakati na inamaliza kwa wakati kulingana na BPM ya mziki, yani haiataki sauti, haiingiliani na sauti. Maana hapo ukiangalia,
kunaye Mungu muumba vyote.
yani delay inasubiri sauti imalize, kuna space ndo na yenyewe inaitikia. Sio, umeshaelewa hiyo kitu?
Kunaye Mungu muumba vyote.
Naona iki vyote na yenyewe ndo inarudia. Kwa hiyo ukipiga hesabu namna hiyo ni nzuri.
Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye
Tukija kuna reverb pia ni hivyo hivyo. Tabonyeza hapa hii chain.
kuna Kunaye Mungu muumba vyote.
Yaani ukiona kwanza nikistop tu wimbo, reverb haiendelei. Unaona? Tofauti na vile kama tungeiweka tu kawaida kawaida kidogo inakuwaga ina shida. Kwa hiyo kama ukiweza ukipita kama umepiga wewe beat, kumbuka ukiona rekodi weka speed ya beat, ama kama ni beat hizi za kuletewa tafuta BPM yake, au ukishindwa kabisa kuna namna waga tunafanya pia kwa kuisikiliza. Yani sikio lako ndio linaanza unatafuta kama ukishindwa kabisa kuna namna waga tunafanya kutumia pre-delay, tunatafuta paka hiyo tunaipata hiyo, yani usikivu wa namna hii.
Kunaye Mungu muumba vyote.
Sasa baada ya hapo reverb, mi nitakuja kuna reverb hapa kidogo nitaipunguzia hayo, mimi ni raw, sitaki,
Kunaye Mungu muumba vyote.
nipo kuna reverb, yani reverb hii.
Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, aliyezifanya mbingu nayo nchi. Bwana. Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka. Kunaye Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, aliyezi
Nitakuja pia kwenye chorus yangu, kuna backup,
Mwenye pumzi na msifu, mwenye pumzi na msifu Bwana.
nitawekeana yenyewe.
Mwenye pumzi na msifu Bwana, yeye mwenye pumzi na msifu Bwana.
Nadhani unasikia ina sound good kabisa. Baada ya hapo kuna kitu sijaweka kwenye chorus, huwa pia nakitumia hii kitu hii. Kujaga hapa kwenye preset natumia hii.
Mwenye pumzi na msifu Bwana, yeye amejivika enzi na mamlaka. Sifa za mioyo yetu, kusifu kuna wapasa wanyofu wa mioyo.
Kwa hiyo hapa sasa mimi kwa mixing nadhani ni tayari. Ninachobakiza hapa ni kuanza kupandisha, nitarudisha tena mono, muziki wangu uwe mono ili nilinganishe na beat.
Wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Pumzi ni ukuu wako, enzi na mamlaka. Sifa za mioyo yetu,
Hapo nadhani umesikia nyimbo imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo pia inabidi uchukue time kidogo ukishamaliza kimfano kufanya nyimbo kama hii, mimi ku mixing kama hii. Kama kimfano mimi nachofanyaga, nafanya kwanza kama siku nzima nafanya mixing, nafanya nikishamaliza naziacha. Baada ya hapo kesho ninaanza tena kuzipitia, labda kuna namna fulani hivi haikwenda sawa na nini, nakaa vizuri. Kwa hiyo usifanye kwamba umemaliza hapo hapo na kufanya mixing. Unajua kila siku mimi unaweza ukaja kesho ukaja na idea nyingine au ukasikia vitu vingine tofauti ambavyo labda leo sikuvisikia. Kwa hiyo chukua time pia hivyo. Lakini kama ni ndo mara kwanza kutazama chaneli hii, ninaomba subscribe, weka notification bell ili uwe wa kwanza kila mafunzo tunayotoa. Tuna share idea, hamna mtu anayejua. Kwa hiyo tuna share kile ninachokijua ndio hicho. Kwa hiyo nashukuru sana.